Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmudu amewataka wahitimu wa mafunzo ya uongozi mdogo mkupuo wa 4 wa chuo cha KVZ Pangatupu kutunza nidhamu na ukakamavu ili kujenga kikosi kilicho bora. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya uongozi mdogo mkupuo wa 4 katika chuo cha KVZ Pangatupu, amesema nidhamu ni msingi katika kikosi na ukakamavu waliouonyesha unamfanya kujivunia kikosi hicho katika kulinda usalama kwa mkoa huo na nchi kwa ujumla. Mkuu wa mkoa amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kuwa walinzi wa amani kwa kuanzia mitaani na taifa kiujumla. Aidha, amewapongeza wahitimu kwa uzalendo waliouonyesha na kuweza kununua gari kwa ajili ya kurahisisha shughuli za kikosi hicho.
Kwa kweli leo nimekuja kufunga mafunzo haya nikiwa na furaha ya aina yake, na nimepata furaha kwa sababu nimeona vikwazo vyote ambavyo mmeviweka 11, na vyote nimeona jinsi gani askari walio wakakamavu wanapita kwenye vikwazo hivyo, lakini pia kutekeleza majukumu yao vizuri. Hongereni sana. Kitendo hiki kinanipa moyo kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa kuweza kuendelea kutangaza kwa yeyote anayekuja kwamba mkoa wetu uko salama. Sasa mimi niseme kwa kweli, vijana wa KVZ mmenifurahisha sana, hongereni sana. Na nasema hivyo kwa sababu misingi ya jeshi, kitu cha kwanza ni nidhamu. Nyinyi mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu, hongereni sana. Na pale ambapo walikuwepo wachache ambao hawakuonyesha nidhamu, hamkusita kuwachukulia hatua kwa mujibu wa utaratibu wa jeshi, hongereni. Na nadhani wale wanane ambao ni wachache ambao walionyesha kutokuwa na nidhamu vizuri, wapate somo kwenye maamuzi ya jeshi yaliyofanywa na yaunga mkono 100%. Kwa sababu tukianza kulea viongozi wasio na nidhamu, hapa tunajifunza uongozi. Tukilea viongozi wasio na nidhamu, watakuja kutuharibu kwenye midani ya vita, mahali ambako hakuhitaji kujaribu. Kule anapotokea msaliti kwenye jeshi, kama mnaelekea huko na yeye yuko nyuma yako, kwanza unageuka unamtandika risasi yeye, halafu mnasonga mbele. Na msingi wa amani ya nchi unatokana na wananchi wenyewe, lakini kupitia vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Na ninyi ni miongoni mwa idara maalum zinazounda vyombo vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Kwa hiyo tuhakikishe sisi wenyewe tunakuwa walinzi wa kwanza wa amani kuanzia mitaani, lakini pia kupitia taasisi zetu kwa maana idara maalum. Na ninaamini kuwa tunao uwezo katika taifa letu kama ilivyotokea kabla na hata baadaye kufanya siasa na chaguzi katika hali ya usalama na amani. Kwa heshima na taadhima, naomba nitamke rasmi kuwa mafunzo ya uongozi mdogo intake ya 4 KVZ yaliyofanyika hapa katika chuo cha KVZ Pangatupu yamefungwa rasmi.
Mkuu wa kikosi cha KVZ Saidi Ali Shamhuna amewataka wahitimu kuyafanyia kazi mafunzo pamoja na kusimamia viapo vyao. Aidha, mkuu wa kikosi amesema KVZ itaendelea kutoa mafunzo kwa ajili ya kukumbusha majukumu na kujifunza mambo mapya.
Mafunzo haya ya uongozi mdogo yanaashiria kwamba sasa vijana watakiwa wakafanyie kazi katika ngazi zao, katika vyuo vyao, kwa sababu kozi za kijeshi zimegawanyika sehemu katika ngazi tofauti tofauti. Lakini hapo mwanzoni walikuwa inawezekana pengine kuna vitu walikuwa hawavijui, lakini sasa kupitia miezi hii minne waliokaa hapa chuoni wameweza sasa kujua mambo mengi ya nadharia na vitendo ya uongozi, vya kiutendaji. Kwa hivyo ninachotarajia kutoka kwao ni utendaji na kusimamia viapo vyao pamoja na nidhamu kwa jumla. Unajua, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wake.
Sasa na yeye ameshaona katika mkoa wake inawezekana pengine kuna baadhi ya wananchi ambao hawataki kufuata sheria na kanuni zilizopo za nchi. Kwa hivyo kupitia mafunzo haya sasa nafikiri wenyewe wamejionea na mwenyewe mheshimiwa amejionea kwamba kumbe, kwa sababu ikiwa kama yeye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwamba anayo resource ya kutosha kabisa ya kuweza kuitumia kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa mkoa wa Kaskazini Unguja pamoja na Zanzibar nzima na Tanzania nzima upo na unaimarishwa.
Je, tusubiri taratibu
Wangu kwa askari kwamba wasimamie viapo vyao. Cha kwanza ni kusimamia kiapo, kuhakikisha kwamba kiapo ndiyo kinamuongoza.
ili tupate kuondoka na sisi.
Kila kitu kinaenda na taratibu zake. Kwa hivyo sisi wanajeshi tunasimamia kiapo. Kama sisi viongozi tunavyosimamia kiapo, kwa hivyo hata na askari wanasimamia kiapo. Kwa hivyo wasimamie kiapo, kiapo ndio kitakachoongoza. Na wakienda kinyume na utaratibu au wakienda kinyume na kiapo, basi kiapo ndio kitakachoadhibu.
Akitoa taarifa ya kozi hiyo, mkuu wa chuo cha KVZ Pangatupu Meja Ramazan Hamis Hassan amesema mafunzo hayo yalikuwa na lengo la kuongoza na kusimamia askari wakati wa amani na vita.
Kwa kipindi hichi cha uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 4, nchi yetu imefanikiwa sana katika kusimamia, kuiendeleza na kuidumisha misingi ya amani, umoja na mashirikiano, mambo ambayo imeiwezesha nchi yetu kufikia azma kuu ya uchumi na kuimarisha huduma za kijamii na kuhamasisha uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupongeze wewe binafsi kwa kuendelea kuongoza vyema mkoa wa Kaskazini Unguja kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi hii ya uongozi mkubwa ilianza rasmi tarehe 10 mwezi wa 10 2022 hadi leo tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023 ikiwa na jumla ya junior NCO 723 ambapo wanafunzi wa kike ni 141 na wanafunzi wa kiume ni 552. Kati ya hao wanafunzi 715 wamefanikiwa kumaliza mafunzo yao na 8 walishindwa kumaliza mafunzo yao kutokana na kukiuka taratibu za chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yameendeshwa kwa lengo la kuwafanya junior NCO wawe na uwezo wa kuongoza na kusimamia askari wakati wa amani na wakati wa vita kulingana na ngazi yao, tukijua kuwa NCO ni viongozi muhimu sana katika jeshi, kwani wao ni viungo kati ya maafisa na askari. Mbali na hayo, Junior NCO wamefundishwa elimu ya kijeshi, umiliki wa vikundi na uwezo wa kupanga na kusimamia wafuasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kozi hii wanafunzi wamefundishwa masomo mbalimbali kwa nadharia na vitendo. Masomo yaliyofundishwa ni silaha ndogo ndogo, kwata, muundo na utawala, sheria za kijeshi, mbinu za ufundishaji, usalama na utambuzi kijeshi, uraia, uongozi, huduma ya kwanza, utimamu wa mwili, kazi za NCO, matumizi ya ramani, ujanja wa porini, maandishi ya kijeshi, mawasiliano ya kijeshi, mbinu za kivita, usalama na usalama wa ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya wanafunzi 715 waliomaliza mafunzo yao, wanafunzi 37 wamefaulu kwa kiwango cha alama B na wanafunzi 678 wamefaulu kwa kiwango cha alama C.
Akisoma risala ya wanafunzi wa mafunzo hayo, Juma Ali Juma amesema kufanikiwa kwa mafunzo hayo kumetokana na mashirikiano kati ya wanafunzi, wakufunzi na uongozi wa chuo hicho. Amesema katika kipindi cha mafunzo amejifunza mambo mbalimbali ikiwemo huduma ya kwanza, mawasiliano, mbinu za kivita, uongozi, usalama wa ndani, doria za usiku, uchimbaji wa mahandaki na ujanja porini. Akizungumzia changamoto alizokutana nazo katika mafunzo hayo, amesema kumekuwa na uhaba wa zana za kisasa za kufundishia, uhaba wa madarasa ya kufundishia ya masomo ya nadharia, uchakavu wa mahanga na uhaba wa redio kwa ajili ya mawasiliano.
Katika kipindi chote cha mafunzo yetu tumejifunza masomo mbalimbali kwa nadharia na kwa vitendo. Masomo ya nadharia tumejifunza huduma ya kwanza, mawasiliano, mbinu za kivita, uongozi mdogo, usalama wa ndani, ujanja porini, usomaji wa ramani, sheria za kijeshi, unazimu na maandishi ya kijeshi, silaha ndogo ndogo, mbinu za ufundishaji, uraia, usalama na utambuzi, muundo na utawala, pamoja na kazi za NCOs. Kwa upande wa masomo ya vitendo tumejifunza battle drill, ambush, doria za usiku, uchimbaji wa mahandaki, kwata, foot drill, yaani fango fango. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kufanikiwa kwa mafunzo yetu kunatokana na kuwepo mashirikiano mazuri kwetu sisi wanafunzi, wakufunzi pamoja na uongozi wa chuo. Aidha, kupitia mashirikiano hayo tumeweza kuleta maendeleo mbalimbali katika kikosi chetu pamoja na vyuo vyetu kwa kufanikiwa kununua usafiri kwa ajili ya safari za maafisa pamoja na kuweka baadhi ya samani, yaani furniture za kisasa katika ofisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwepo kwa maendeleo hayo kutapelekea kuimarika kwa mazingira mazuri ya kufanyia kazi na kuweka historia kwa kikosi chetu cha Volunteer. Uongozi wa chuo pamoja na wanafunzi wa mafunzo ya uongozi mdogo mkupuo wa 4 2022 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila penye tija hapakosi changamoto. Miongoni mwa changamoto hizo ni kama zifuatazo: uhaba wa zana za kisasa za kufundishia, madarasa ya kufundishia masomo ya nadharia, uchakavu wa mahanga, radio kwa ajili ya mawasiliano, mabomu ya moshi na pyrotech, yani grenades red and blue colors. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunahitimisha mafunzo yetu ya Junior NCO mkupuo wa 4 2022 2023 na kuendelea kufanya kazi zetu kwa ufanisi na uweledi. Hivyo tunaomba yafuatayo: chuo kijengewe majiko ya kisasa ili kupunguza ukataji wa miti, kutengenezwa barabara kwa kiwango cha lami kutoka barabara kuu hadi chuoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kuchukua fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa kazi nzuri unazozifanya katika mkoa wako wa Kaskazini Unguja. Tunakuahidi kukuunga mkono katika harakati zote za kimaendeleo ikiwemo kusimamia suala la ulinzi na usalama kwa mkoa wa Kaskazini Unguja na mikoa mingine ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ndio jukumu letu la msingi.
Jumla ya wanafunzi 723 waliojiunga na mafunzo hayo, kati yao ni wanaume 582 na wanawake ni 141, ambapo kati yao wanafunzi 8 walishindwa kuendelea na mafunzo hayo kwa sababu mbalimbali. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.